Mbili peke yake. Nataka kuongelea kwa mada ya Orengo na Linda Mwananchi, alafu mada ya maandamano. President William Ruto, bwana, Kenya imewaka moto. Kusema ukweli, Kenya imewaka moto. Mr. Speaker, na hii moto yenye imewaka Kenya ni ya karatasi. Kwa hivyo Mr. President, usikuwe na wasiwasi na hiyo moto ya karatasi, wachie sisi tuzime. Wewe unaweza zima ile kubwa, lakini ya karatasi hii wacha sisi wenyewe tutazima. Saa hii ukienda kila mahali watu wa one term wanasema washashinda uchaguzi, lakini mimi nawaambia mambo bado. Lakini kwa hii siasa ya Linda Mwananchi, nilikuwa naangalia Oburu Oginga na naangalia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni kijana mzuri, Oburu ni mzee, lakini ukienda kwa akili, Oburu anafikiria kama kijana, Sifuna anafikiria kama mzee. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kwa sababu gani niwaambie hivyo? Kwa sababu Oburu amechukua mambo mbili. Jambo la kwanza, Oburu anasema anataka power. Jambo la pili, Oburu amesema mimi ni party leader na amekaa. Sifuna anasema mimi ni Sifuna. Hiyo tu. Nimeona Sifuna tangu waanze Linda Mwananchi anasemanga tu mimi ni Sifuna. Orengo ametoka nyuma amekuja kusema mimi ni party leader. Sifuna bado ni Sifuna tu. Babu Owino atakuja aseme mimi ni general secretary. Sifuna bado ni Sifuna tu. Mwingine niliona Osotsi amekuja amesema mimi ni deputy party leader. Sifuna bado ni Sifuna tu. At the end of the day, Sifuna will harvest nothing out of this Linda Mwananchi. Kwa hivyo na sisi Waluhya tunapewanga tu mifupa. Ukienda pande hii ni mfupa, ukienda pande hii ni mfupa. Mimi naambia Waluhya, surely bwana, mkuje tutengeneze chama. Hii Linda Mwananchi hiyo tayari ni ya Orengo. Ashajitangaza ni party leader, hiyo ni yake. Haya, hii Linda Ground ni Oburu Oginga. Hao wote ni watu wetu mashemeji. Sisi Waluhya tuko wapi? Kwa hivyo Edwin Sifuna, usipofunguka macho saa hii uende ufanye kazi na watu kama akina Natembeya, Sifuna utapata zero pale. Nikienda kwa mambo ya maandamano, maandamano ni haki ya Mkenya katika katiba yetu ya Kenya. Ni haki yako ya katiba kwenda maandamano, to petition the public authorities. Lakini ile kitu nataka kuambia Wakenya kwamba kesho watu wanaenda maandamano. Nilikuwa nimeambia Wakenya tusiende, lakini nataka kuongea na Gen Z. 2023 wakati maandamano ilikuwa Kenya hii siku ya Sabasaba, Rigathi Gachagua akiwa deputy president aliamkia ofisini ili adeploy polisi wakuje kutuhangaisha hapa Jacaranda. Walileta malori kama 20 hapa za kuja kutandika sisi. Nataka tufanye hivi kesho, tuende maandamano kesho, watu waamkie maandamano. Tunataka mtubembelezee huyo Rigathi Gachagua, tunataka tushikie hapa town kesho. Tunataka tushike hii mtu hapa town kesho, ajibu kwa nini alihangaisha Raila Odinga akiandamana. Mudanganye tu mumeenda maandamano, mutoke wote watu wa Nairobi kesho, tutoke wote tubembeleze Gachagua atoke huko. Akishafika town tumzunguke, tumuulize, hebu tuambie kwa nini ulikuja kuhangaisha watu wakiandamana, kwa sababu he is the first person mwenye alihangaisha Wakenya wakiandamana wakililia mambo ya unga. Kwa hivyo Rigathi Gachagua tumuache kesho akuja afika hapa town, tushike ala tumulete hapa atuelezeni kwa nini alikuwa anatuhangaisha. Asante.
Haya, order.